Katika eneo la maonyesho katika kongamano la saba la ugatuzi, kulikuwa na kibanda hiki cha shule ya upili ya vijana ya Makueni. Vijana hawa wanajizatiti kuonyesha ubunifu wao. Wanafunzi hawa wa fisikia wametengeneza mashine hii ambayo unaweza kuiamuru kunyunyizia mimea maji ukiwa mbali kwa njia ya simu.
I sat down and I thought of people who work in their offices. They are always far from where their farms are. And so I just wanted to give a solution for them to ensure that their farms are well attended.
The system has GPRS systems. Now, the GPRS, they are programmable and they have SIM cards. Now, we have inserted the SIM cards and we have programmed it.
Baada ya kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya simu, mifereji ya maji inaanza kazi. Mashine hii pia inaweza kujizima baada ya kufanya kazi iwapo utasahau.
It's not limited to distance because it is just the normal way you can send an SMS to somebody telling him to do or her to do something.
Kamera za siri hutumika iwapo mwenye shamba angependa kufuatilia jinsi kazi inavyoendelea shambani.
It monitors everything around your farm. Then there's an app in your phone that connects to that CCTV camera. It gives you a video of everything taking place there.
We would like to encourage them to make sure that they try to make sure that they teach the students in technology, because on climatic change it's only the technology which is going to be the solution.
Katika juhudi za kuzalisha chakula cha kutosha, teknolojia haina budi kukumbatiwa. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Makueni.